Hodi. Hodi.
Ingia.
Oh, Linda. Linda. Oh. Kumbe unakaa sehemu nzuri. Hongera sana Linda.
Umefuata nini hapa?
Ah, Linda. Haya maswali gani unaniuliza? Eti nimefuata nini? Mimi si nimekufuata wewe hapa Linda. Kwani unafikiri nimefuata mwingine nani hapa?
Manywele, kwani hujui mimi hapa nimeolewa?
Ah, Linda. Najua kabisa umeolewa. Eh? Na umenitoroka muda mrefu sana Linda. Ukajua sipajui hapa.
Mimi hapa nimeolewa. Si unaelewa? Na kuomba ondoka.
Kumbuka Linda. Hadi ngapi tumefanya mimi na wewe? Mara ngapi umeniambia hutaweza kuniacha utakufa na mimi? Lakini leo tunaniambia kirahisi rahisi tu eti mapenzi yetu yameisha. Kwa nini?
Manywele, mimi sikupendi tena. Mimi ni mali ya mtu. Si unanielewa? Naomba ondoka.
Linda, kwa hilo mimi sitoweza kukubali. Na ndio maana nimeulizia kote huko. Nimeambiwa unakaa hapa. Nikapata ujasiri wa kuja kukufuata.
Hivi una hamu ya kufa? Nimekwambia hapa nyumbani kwangu usikanyage. Ondoka.
Kufa? Nitakufa kwa sababu natetea penzi langu. Eh? Mimi nakupenda Linda. Kwa nini unataka kunifanya hivyo? Kumbuka kipindi kile ulikuwa unasema nini? Eh? Ulisema utakufa na mimi, lakini leo kwa nini unanisaliti?
Nimekwambiaje Manywele? Mimi sikupendi.
Ah, Linda, hapa mimi siwezi kuondoka mpaka nijue mwafaka wa penzi langu. Yaani sikubali kabisa Linda.
Mimi sikupendi.
Unipendi? Linda.
Nikupe hela yako.
Kitu gani kinaendelea?
Mume wangu, ukaleta maji.
Mimi hapa naleta maji, nasomaga maji mimi. Nasoma vizuri maji.
Maji eh?
Bana, maji. Mimi mzuri, yaani naletaga maji safi kabisa.
Sawa. Madumu yako wapi?
Yaani madumu nimeacha kule. Sasa nikawa namuuliza, nilete maji? Ndio akaniambia, haina shida, ngoja nikupe hela yako ya juzi. Ndio nimekuja.
Kwa hiyo kwa akili yako yote unafikiri sikufahamu wewe? Nakuuliza tena. Wewe kwa akili yako unafikiri mimi sijakutambua ni nani?
Yaani
Wewe sikiliza. Hebu kaa.
eh?
Kaa. Nimekuuliza unafikiri mimi sikufahamu wewe? Wewe si ni Manywele?
Mimi hapa Manywele.
Kwa hiyo mmerudiana sasa. Si ndio? Mimi natoa pesa mfukoni kwangu, ninamhudumia mke wangu. Wewe unachukua hizo pesa unazitumia tu. Hutaki kufanya kazi zako, unakuja kuchuma tu hela za mke wangu ambazo mimi nazitafuta kwa jasho langu. Wewe unachukua pesa kwa mke wangu, unazitumia wewe, si ndio? Yeah?
Hamna.
Si ndio nakuuliza? Shida yako najua, huna pesa. Kwa hiyo ni njaa inakusumbua. Umekula chakula wewe? Umetembea kwa miguu, umepanda daladala. Huna pesa, huna hela. Huna hela, huna hata kumi hapa. Najua ni njaa ndio iliyokuleta mpaka. Sasa sikiliza, kuanzia leo nitakapokutana na mke wangu nitakufanya kitu kibaya. Umekula chakula leo?
Hapana, sijakula.
Najua hata umekuja hata kwa miguu umetembea wewe.
Ni kweli.
Ni njaa inakusumbua. Shika hii pesa, hiyo itakusaidia kupanda daladala urudi ulikotoka. Kaa. Nyinyi wajinga wawili mnanichezea, si ndio? Huu ndio upendo ulikuwa unaniambia, si ndio? Kimya! Mimi na akili zangu timamu, usinione mimi mpumbavu. Umenisikia? Umenisikia? Nitakuja kukuharibu.
Najua wewe shida yako ni moja tu, una njaa. Njaa inakusumbua ndio maana unaleta kunguni hapa nyumbani kwangu. Umekunywa hata chai wewe? Umekula hata miogo wewe? Hata hela nauli unayo wewe? Huna hela. Huna hela wewe. Kashika. Shika hela na hela daladala, sio nini? Kwenda kwenu, shika nauli, potea.
We Manywele, vipi? Mbona tunapitana tu mwanangu, vipi? Vipi mwanangu, una shida gani? Ongea na wewe mwanangu.
Mamdogo, Linda, Linda tatizo, Linda mamdogo.
Linda?
Mamdogo, unajua kabisa mimi mtoto wako navyoteseka na Linda.
Unaongea habari za Linda leo? Mimi najua habari za Linda zilishaisha mwanangu.
Muda mwingi sana sijamuona Linda. Eh? Nimetafuta tafuta, nimesikia kuna sehemu yupo. Nikasema basi nikamuona tu japo hata dakika moja tu. Nafika kule mamdogo, kweli nimemwona Linda. Naongea naye. Yaani sijamaliza hata kuongea naye. Mtu agonga mlango. Kufungua mlango kumbe ni bwana wake. Wewe acha tu mamdogo, kilichonikuta kule.
Kimekukuta nini? Nieleze, nieleze kilichokukuta. Kimekukuta kipi?
Yaani wewe acha tu mamdogo. Yaani laiti ningejua mamdogo, ningekusikiliza tangia mwanzo. Yaani mimi kupigwa. Yeye kupigwa na mume wake.
Mwanangu, unakumbuka lakini maneno yangu? Unaona kwamba kuto kunisikiliza ndo leo yamekukuta haya. Unakumbuka lakini?
Ila laiti ningejua, ningekusikiliza tokea mwanzo mamdogo. Haya yote asingenikuta. Na kwa hili mamdogo, siwezi tena kurudia kwa Linda. Siwezi tena kumfuata. Naumia sana mamdogo. Lakini kwa aliyonitokea leo namfuta kabisa katika kichwa changu. Sina shida naye tena. Nitaangalia maisha yangu na kuahidi mamdogo.
Manywele mwanangu. Haya, kuna sehemu umeumia, labda nikupe hata panado, panado ziko ndani.
Hamna mamdogo, sijaumia sana.
Haya, kama hujaumia, kama unaficha umeumia, shauri yako.
Mamdogo sijali, sijaumia sana.
Basi nenda kapumzike huko ndani ukayatafakari maneno yangu. Usije ukarudia tena mwanangu, sawa?
Sawa mamdogo.
Haya.
Nimekwambiaje? Yaani nyinyi Simba kutoboa msimu huu ni kazi.
Asa Simba sitoboe kwa lipi?
Kwa sababu kila siku nyinyi Simba ni kubebwa, wazee wa mbeleko. Yaani nyinyi ni kubebwa kubebwa tu.
Sio kubebwa. Bwana, unajua wewe hujui mpira. Unajua nikwambie kitu? Yaani taarifa zimezagaa mitaani kwamba amekuta shati la kijani nakimbia.
Yeah.
Kuja kumwangalia nyuma, mbuzi huyo.
Sawa.
Sasa nashindwa kuelewa ujue.
Sawa. Sisi Yanga bwana hatunaga tuachane na masuala ya mpira. Kuna jambo ambalo bwana nataka nikuulize. Wewe bwana Mika, si unakaa mitaa pale kwa mzee nani mnamuita yule?
Karibu na maeneo ya kwa Chiwaya pale.
Yes. Mitaa ile ile. Sasa bwana, kuna mshikaji mmoja huyu hapa. Mtazame vizuri kwa makini sana. Unamjua?
Usi Manywele huyo.
Anaitwa nani?
Manywele.
Manywele.
Yeah.
Sawa. Tazama na hii picha. Huyu unamjua?
Linda huyo.
Linda.
Huyo Linda.
Aha. Sawa. Hawa wawili hawa ulishawahi kuwaona pamoja au ulishajua kwamba wana mahusiano yoyote au hawana?
Hawa mimi sijawahi kuwaona. Ila tu kifupi brother nikwambie kitu. Hawa hapa sina uhakika.
Ndio.
Lakini maneno yamezagaa mitaani yanasikika kwamba hawa ni wapenzi.
Aha. Kwamba ni wapenzi hawa.
Yeah, hawa ni wapenzi.
Sasa bwana Mika, nataka nikueleze kitu kimoja ambacho ukifahamu. Umeona mwanamke yule Linda? Sawa. Huyu mwanamke bwana ni mke wangu.
Mke wako?
Yes. Lakini kwa sijakutambulisha.
Ushanielewa? Lakini tetesi ninazosikia mimi anatoka na huyu boya huyu. Lakini yeye kama unasikia, mimi nafikiri nitatafuta uthibitisho mwenyewe nijue kama ni kweli au sio kweli.
Lakini nikwambie kitu. Mimi bwana mapenzi mimi nimesurrender. Unajua kwa sababu gani mjue?
Ndio.
Nilikaa nikafikiria kwamba ni kitu gani ambacho nitafanyia mwanamke ili aweze kutulia na mwanaume mmoja ambaye ndo mimi peke yangu. Sikupata majibu. Nikaamua mapenzi yatupie mbali kabisa.
Sawa, lakini ndio dunia. Dunia iliumbwa watu tupendane. Sawa, lakini sema shida ndio hivyo kwamba kuna wakati mwingine mtu unapenda, mtu mwingine anakuumiza.
Ila nikwambie kitu brother, ujue kumpata mwanamke aliyetulia inahitaji moyo sana. Halafu muda, halafu subira.
Utakaa single hadi unakuwa na mvi. Mimi nakwambia bwana, okay, sikiliza, tuachane na mimi nafikiri bwana, kaendelea na majukumu yako, tutayajenga baadaye. Mimi naendelea kuchanganywa hili jambo.
Haya, pongo na ukamalizie kazi.
Haya, poa bwana. Anake bwana, ajabu sana.
Mapenzi maumivu, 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 ni mapenzi maumivu.
Teopista, awali yote nafurahi kukuona.
Asante.
Utakunywa kinywaji gani?
Situmii kinywaji chochote.
Hata wine? Sawa sawa. Kwa hivyo nashukuru. Unajua wanawake wachache sana ambao unaweza mkapeana promise alafu asikuangushe. Sawa, au asitokee kabisa. Lakini nafurahi kwamba umekeep time.
Asante.
Nafurahi sana umekeep promise, umekuja ndani ya muda. Kwa hilo bwana, mimi binafsi nafurahi sana.
Mimi sio mtu wa hivyo. Ukiniahidi kitu.
Sawa. Sasa twende kwenye point ya msingi. Mimi Teo nilikuwa kama tulivyoongea kwenye simu, nilikuwa na jambo nataka nikueleze. Jambo lenyewe ni kuwa Teopista, mimi kiufupi bwana nimekuelewa sana. Na unajua nilikuwa nahitaji mwanamke ambaye nitakuwa naye kwa sasa, mwanamke ambaye naweza tukajenga naye maisha. Hasa katika tazama tazama yangu, sio siri nikakufikiria wewe. Teopista, wewe ni mwanamke mrembo sana.